ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه عبده ورسوله، اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ويقين إلى يوم الدين. فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuupwekesha upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah ni mmoja ambaye hana wawili katika uumbaji wake. Shahada hii itamsaidia mwana wa Adam siku ya Kiyama. Nimekiri mara pili, hakika bwana wetu mtume wetu Muhammad ni mja wake Allah na ni mjumbe wake. Mwenyezi Mungu, shusha baraka yako na rehema yako kwa bwana wetu mtume wetu Muhammad na juu ya ahali zake na masahaba wake pia na Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia na kuto kuisahau nafsi yangu kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi waja wake Allah, ama fakartum quduma ala Allah, hivi mimi na wewe tuko nafikiria kujielekeza kwa Allah baada ya Mtume Muhammad kutupa bishara ya miaka 23 kutufasiria maneno yake Allah. Ilikuwa siku moja, siku ya kwanza mwezi huu wa Rabiul Awwal mwaka wa 633 kaondoka Mtume Muhammad katika dunia hii akajielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Afa imita fahumul khalidun, hivi Mtume Muhammad alivyokufa mimi na wewe tutaishi milele? Hivi mimi na wewe tunafikiria kweli? Tunafikiria kweli usiku na mchana kama tutasogea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Aina al-abai wal ummahati wal ahli wal jiran, baba zetu wako wapi? Mama zetu wako wapi? Familia zetu wako wapi? Na majirani yetu wako wapi? Aina humul an, huu wakati ambaye mimi na wewe tunaswali wako wapi? Na ili hali wao walikuwa ni Waislamu wa mwanzo wa kukaa katika safa ya kwanza ya misikiti ya Goma. Hivi leo wako wapi? Shauri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamwambie Mtume Muhammad atushauri mimi na wewe. Allah anatuambia ndani ya suratu Fatir, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu kwetu ni ya kweli. Promese ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu, kwa viumbe vyake ni ya kweli. Ndiyo Allah anatutauri, fala taghurannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia isiwadanganye enyi umma wa Nabii Muhammad. Maisha hii ya dunia isiwadanganye kamwe, wala yaghurannakum billahi algharur, ama shaitan aliyelaaniwa asiwadanganye. Ma khadaka hata asaita Allah, nani yule ambaye alinidanganya mimi na wewe mpaka mimi na wewe tukamwasi Allah jalla jalalu? Ni ulizo umma wa Nabii Muhammad, nani yule ambaye aliyekudanganya wewe mpaka tukafikia tukamwasi Allah, tukadesobeir amri zake Allah subhanahu wa ta'ala? Miskini ent, mimi na wewe tuko wa maskini wa povre. Falama mashaita ala al-ard takabart watajabart wa nasaita Allah. Pindi mwanadamu Muislamu wa umma wa Nabii Muhammad anapotembea juu ya ardhi anajifanya kuwa na kiburi zaidi, anajifanya kuwa ni mshupavu zaidi, mpaka anamsahau na yule ambaye aliyemuumba. Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Enyi watu, ni kitu gani ambacho kinakupumbaza wewe mpaka umsahau Mola wako mkarimu ambaye aliyekuumba wewe akakutengeneza kadiri vile ulivyo wewe, akakupa sura nzuri na kimo kizuri? Lakini mimi na wewe tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala sababu ya anasa ya dunia. Ya miskini, ndugu zangu Muislamu, mimi na wewe ni wa maskini. Anna dunya lan tahzana alayka harakatu alim satastamir, hakika dunia haitahuzunika kamwe sababu ya mimi na wewe kuondoka katika dunia, sababu ya mimi na wewe kufa, ndiyo dunia isimame. Dunia itaendelea na mambo yake, lakini wewe ndiyo mambo yako itasimama na kukatishwa. Tuache kutembea katika dunia na kiburi sababu ya kitu fulani ambaye Mungu kakupa. Aina nabii mkuu Muhammad, yuko wapi Mtume Muhammad? Pindi malakul maut alimfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaweka mkono wake mtukufu kwenye sahani ya maji, akajipaka kwenye uso wake akimwomba Allah, Allahumma hawina alayya sakaratul maut, ewe Allah unilegezee mimi ukali ulevi wa kifo, kama ilivyokuwa Nabii Muhammad ndio aliomba dua hii. Itakuwaje mimi na wewe ambaye wenye kuswali sala ya delestage? Itakuwaje mimi na wewe ambaye kwa kufanya kazi ya dini mpaka watu wakubembeleze zaidi? Itakuwaje mimi na wewe hiyo siku ambaye malakul maut atakuja kwangu mimi na wewe, itakuwaje? Roho yetu itakuwa na kiu kwa namna gani? Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, o mwanadamu, ewe mwanadamu, ni kitu gani ambacho kinakupa kiburi? Kitu gani ambaye kinakupa umaarufu? Kitu gani ambaye kinakupa hali ambayo unavyo mpaka ukamsahau Mola wako mkarimu ambaye aliyekuumba wewe kadiri vile alivyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fakiri ya miskini, ndugu zangu Muislamu, ujifikirie. Awalu ma yaskutu anka inda mautik huwa ismuk. Leo hii kwa kukuita watakuita kwa jina lako fulani, lakini ujue hiyo siku ambaye malakul maut atakujia, kitu cha kwanza ambaye kitakayeanguka watu hawatakitajataja sana ndiyo jina lako. Awalu ma yaskut anka inda almaut huwa ismuk, kitu cha kwanza ambacho kitakayeanguka hiyo siku wewe unalala nyumbani kwako, cha kwanza kuanguka ambacho watu hawatakumbuka ndiyo jina lako. Watu watauliza unaenda wapi? Na kwenda msibani. Unakwenda wapi? Na kwenda kilioni. Hawatasema na kwenda kwa Rajabu. Hiyo siku Rajabu analala ndani ya nyumba, lakini watasema wanakwenda kumsiba. Ndio sasa wajue msiba wa nani? Msiba wa Rajabu. Cha kwanza hiyo siku jina lile Rajabu halitakuwa tena na manufaa. Ma gharraka birabbika alkarim, sababu ya jina lako wewe unajifanya kuwa na kiburi katika dunia. Sababu ya jina lako wewe unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya jina lako wewe unakuwa ndiye shindikana wa dunia. Cha kwanza ambaye kitakayeanguka ndiyo lile jina ambalo wewe unajifakhiri nalo. Walidha yaqulun aina aljitha La yakuluna aina fulan bin fulan. Wakati wanataka kukosha, watasema tunaenda kukosha Rajabu, maiti iko wapi? Mwili wa maiti uko wapi? Ndio watauliza, hawatauliza Rajabu yuko wapi. Ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma ashaa rakabak. Mwanadamu, kitu gani ambaye kinakupa kiburi? Leo utaenda kuwakuta watu wanajifanya sababu sisi ndio bora zaidi kulikoni wengine, sababu ya mansab, sababu ya kakitu kadogo zaidi, ambaye kale kakitu hawatakuita kwa lile jina. Wakati wanataka kukosha, wanajua mwili uko wapi, hawatasema Rajabu yuko wapi, mwili uko wapi, tukoshe. Ndugu yangu Muislamu, wa indama yuriduna salah alaik sayakuluna hudhuru janaza. Wakati sasa wanakukosha, wanakutatia sanda, ndio wanataka kuambia sasa mtoe jeneza. Jina hapo halina na manufaa, hapo jina halina na manufaa. Toweni jeneza nje tulisalie. Hawatasema tumswalie Rajab, toweni jeneza, jina lako linaingia ndani ya jeneza. Umma wa Nabii Muhammad, kitu gani ambacho kinakupa kiburi? Swala ya delestage, Mwenyezi Mungu anakupa umaarufu mdogo mpaka mtu anadeborde, anashindwa kujua kuwa kesho atakuwa wapi, kesho ataitwa nani. Wa indama yasrauna bidafni sayaquluna qarribu almayit walan yadhkur smak. Wakati wanafika makaburini, nakwambia msogeze maiti hapa. Hawatasema msogeze Rajabu kwenye kaburi, sogezeni mwili wa mauti hapa, tunataka kuurudisha kwenye udongo. Jumba ambalo ulijenga wewe, gari ambayo ulikuwa unaifakhiri wewe, pale hakuna tena la manufaa, kama vile alivyoacha Mtume Muhammad kabla ya kufa. Akamuuliza Bibi Aisha, kipi kinaobaki ndani ya hazina yangu? Kipi ambacho kinaobaki ndani ya hazina yangu? Bibi Aisha akamwambia Mtume Muhammad, inaobaki katika hazina yako ni dinari 7. Ndugu yangu Muislamu, hivi tunafikiria kweli safari hiyo ambayo tuko naenda mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, safari hiyo ambayo Mtume Muhammad alisema Mungu uniregezee ukali wa ulevu wa kifo, unafikiria kweli? Kisha baada ya mwaka, miezi miwili, miezi mitatu, wanakuweka sasa, unakuwa ndani ya archive ya album, ndio wanaanza kufungua hii hapa, marehemu baba tulikuwa naye tunaswali ku Stade de l'Unité siku ya Idi. Hapa marehemu baba tulikuwaka naye hivi. Hapa watu wanaanza kukumbuka kwenye archive, na baada ya miaka miwili mitatu hiyo picha haitakuwa tena na manufaa. Ya ayuha nas inna wa'da Allahi haqqun fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Enyi watu, hakika ahadi yake Allah kwetu ni ya kweli. Maisha ya dunia isikusumbue, dunia isikusumbue ndugu yangu Muislamu, wala shaitan asikuangushe kwenye mitego yake. Aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal barur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah idghama liman jahada bi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana nuru qulubina qurratu a'yunina Muhammad sallallahu alayhi abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa yaqini ila yawmiddin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee bwana wetu mtume wetu Muhammad na juu ya ahli zake na masahaba wake pia na Waislamu wote kwa jumla.
Ndugu zangu Waislamu, nawahusia mara ya pili, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatukataza, anatukemea zaidi, fala taghurannakumul hayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Maisha ya dunia isikusumbue, isikudanganye, isikukoseshe radhi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na shaitan asije akakuingiza kwenye mitego yake. Ya shab, kijana, vijana wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, leo vijana wote wanakataa mila ya Mtume Muhammad, na Uislamu ulinusurika sababu ya vijana. Huu Uislamu ambaye mimi na wewe tunakuta ulinusurika sababu ya vijana. Vijana ndio waliotoa maisha yao sababu liilai kalimatullah, kwa kupandisha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana ndio walihama kutoka Maka kwenda Habash mara pili. Vijana ndio walikwenda moja kwa moja na Mtume Muhammad hadi kwenye nchi ya Madina. Vijana ndio walitoka na Mtume Muhammad kwa kuja kufungua Maka. Vijana ndio walimuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana ya tajiri, wewe tajiri, mali yako inafanya nini katika Uislamu? Inasaidia nini? Mali yako ambaye Mungu kakupa. Kuna watu ambaye wana mali wallahi, na jina lake lenyewe kuliandika ni shida. Anachapa jina, hapana kuandika, anachapa jina, wala hana somo, hana somo hata hiyo, lakini Mungu kampa mali. Haujiulize kweli, kuna watu ambaye wanapata madigrii na madigrii, sababu yeye anakwenda anaenda kusomea economy, finance, lakini yule mtu anakuwa mtumishi wa huyu mtu ambaye hata jina lake alijua kuliandika. Wewe ulikwenda kwa nani? Yule ambaye Allah al-Mu'ti, yule ambaye anapata watu, Al-Wahhab, yule mwenye anagawiaka watu, alikugawia wewe mali na akamnyima huyu mwenye kuwa na masomo, akampa ilmu, akamnyima mali. Mali yako inafanya nini? Inasaidia nini katika Uislamu? Ayuha shuyukh, mashekhe, c'est regrettable. Tutasema wa kuumizwa aumizwe, na Mungu atusamee. Wallahi Mungu atusamee. Tulikuwa hapa mashekhe ndio mashekhe, tukakokotana kukokotana kwenda huku na huku. Rajabu alikuwa kinara wa kwenda huku na huku, tukasema lazima mashekhe wawe na hivi hivi na hivi. Leo tuko wapi? Fala taghurannakumul hayatu dunia, hiyo ilmu ambayo Mungu alitupa isitudanganye. Yuko wapi Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa na ilmu, mtoto kidogo zaidi? Maswahaba sababu ya heshima ya kuheshimiana walikuwa wakatizama, sema hapana, hii lazima mwende kwa Ali ndio atawapa hivi na hivi. Ilmu inafanya nini? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billah. Ikiwa kutakuwa tofauti, murudi kwa Mungu na Mtume Muhammad. Afatu'minuna biba'd alkitabu wa takfuruna biba'd, hivi tunaamini sehemu ya kitabu na sehemu nyingine tunaikataa. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Tunaamurisha watu mema, tunakataza watu mabaya, na sisi ndio tunaosomea watu Qur'ani na hadithi usiku na mchana. Hivi je, tuna akili? Tuna akili? Afa hukumul jahiliya tabghuna? Ndio Mungu anatuuliza hivi, ile hukumu ya wale watu ndio ninyi mnaipenda sana kulikoni hukumu hiyo ambaye khairul anam Muhammad ibn Abdullah alikuja nayo, tunaipiga. Turudi kwa Mungu, turudi kwa Mungu na Mtume Muhammad. Garantia yetu ni ndogo zaidi katika dunia, maadamu tukaishi miaka 100, mwisho wetu ni kufa.
Na tutaenda kuulizwa kwa yale ambaye tuliofanya sababu ya ilmu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala katupa. Ya shab, ewe kijana, la yaghurannaka shababak, ujana wako usikudanganye. Vijana wangapi ambaye walikuwa hapa Goma? Vijana ambaye walikuwa hapa Goma, vijana ambaye walikuwa ni wazima kwa mzani, wako wapi? Hapa jinsi tuko hapa, wallahi jinsi tuko hapa wazima ni wadogo zaidi, tunabaki ni wazima wa midomo tu, wazima wa kutukanana na kukoseana adabu, lakini wazima wa kazi ya mikono ama wazima wa kunyoosheana mikono hakuna tena. Sababu ya nini? Mungu amekwisha kutoa baraka. Tunakwenda kinyume na maneno ya Mtume Muhammad. Ujana wako usikudanganye. Vijana wangapi ambaye huu wakati masura yao inaoza katika ardhi hapo kwenye makao. Mahaji waliuza ule udongo sababu ya corona, lakini Mungu akaipitisha tofauti. Leo ndio kufasi ambaye watu wanasema alhamdulillah. Ujana wako ujue Mwenyezi Mungu anapasha kuwa saa yote ile, kisha ule ujana na sura yako na ujana wako hapo kaburini utaoza. Wala yaghurannak jamalak, ama uzuri wa sura yako isikudanganye wewe. Wangapi ambaye walishakufia wewe sababu ya uzuri wako? Leo unaenda kukuta kijana anaingia na poda na nini, anakuwa mko tena mapudre kuhusu sababu hatuko tena wazuri wa masura zaidi. Kulikuwa watu ambaye Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, mwanamke anamtizama sasa, usipite usipite, mimi na wewe. Kwa watu kukuona vizuri mpaka unaenda kusalo, wanachonga, wanafanya hivi, ndio kasura kaonekane kwa kadogo zaidi kaujana. Unasumbua watu kwa nini? Uzuri wetu utaoza pale chini. La yaghurannak malak, o tajiri, isikusumbue mali yako, isikusumbue mali yako. Wallahi leo asubuhi tulikuwa fasi moja na imamu, tulikuwa fasi moja na imamu. Mtu mmoja anasema, imamu, ana watu fulani, wallahi wale watu ilifo kuwaogopa sana. Wale watu wanajificha ndani ya Uislamu, lakini mali yao wanapenda uzinifu sana. La ilaha illa Allah. Tazawaju, oweni. Mtume Muhammad anatoa mnada, oweni, fa innahu aghaddu lilbasari, kuoa kuna mfumba mtu macho, wa ahsan lilfarji, na kuna mtengeneza mtu mwili wake, hapana kuwa mesietireti. Kuna watu ambao mali yao wanishapangwa jina mesietireti, yeye apende kuona, lazima tireti ishuke kila siku. Mali yako, kuna watu ambaye walikuwa na mali hapa Goma. Niliuliza siku moja, tajiri wa kwanza hapa Goma miaka 80 1981 kushuka kule, tajiri wa kwanza Goma alikuwa ni nani? Mkristo au Muislamu? Alikuwa Muislamu, Jambeke. Sasa leo Waislamu wanabaki wapi? Si ni ile ile maya laki ndio tukiingia na kunywa, na hiyo ardhi majiwe ya volcano tunatembea, sababu ucha Mungu tunaitupa mbali. Watu wakapata 10,000 20,000, anajiita nouveau riche. Sasa kwa kumjua sana hawatamjua kwa sifa ya dini. Eh bwana, tuna shida hivi na hivi, sababu wallahi hapa sina, tafadhali sina hapa, kwa kweli sina. Lakini uende ukaone huku mademu anao zaidi, ule aseme ule ni Bill Gates Abeda Shu, ule anatowaka sababu ya tireti. Wala takrabu zina innahu kana fahisha wasaa sabila, msikurubie ile habari. Hiyo habari ni njia mbaya na ni uchafu. Na Mtume Muhammad anatuambia hivi, uzinifu Haurithi kwa mwanadamu isipokuwa ufakiri, uzinifu, bamesietireti. Ujue hiyo pesa unakataa kuitoa katika njia yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ufakiri utakufikia tu. Kisha sema wallahi wananiroga. Wanakuroga namna gani? Na ili hali wewe abeda shua tireti kila wakati unaishusha sana. Mali yako isikusumbue. Kuna watu ambao walikuwa na mali. Wallahi tulikuwa na mzee hapa marehemu Jumapili Swedi Lusangiza, Allah yarhamu, alikuwa anampa kila mwalimu $40. Naambia Rajabu sogea, ukaswali tu naye anapona. Sasa Rajabu pita kwanza huko, mnaingia 40 natoka. Sasa matajiri wetu wako hapa, maisha ya mashekhe wenu, maimamu wenu mnachunguza vipi? Lakini wa inspecteur wa kufanya uchunguzi, imamu alikula vipi, alivaa vipi, ule asema ni mtu mbaya, lakini annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Nabii Muhammad alikuwa ni nabii wa Mungu, tena yeye alikuwa lemeye kuaminifu kulikoni hata manafsi yao. Matajiri mko wapi? Tajiri gani mwenyewe ajitolea asema wallahi, asema shekhe, asema wewe, aseme mimi nitakuwa na hata nyumba yako niwe nailipa. Mashekhe wengi wapangaji huenda akalipa nyingi ni $50, lakini 50 hiyo wewe unazini mara ngapi na hiyo pesa, lakini unakuwa ukritiki. Unaona washe wanaharibisha dini bwana, na ili hali wewe ndio mtu wa kwanza kuharibu dini. Shehe atashindwa kufanya mafeleki ya uongo uongo, maisha magumu, wewe unakataa, lakini zina unaenda kuyafanya. Mara ngapi kwa mwezi unazini? Mara ngapi kwa mwezi unapana pesa ya haramu? Na ili hali umma wa Nabii Muhammad wanayo shida hiyo. La yaghurannaka wadhifatak, grade yako yenyewe uko nayo isikudanganye. Leo ukafa leo, kesho wanatia alinterim, kesho kutwa wanasema hapana, tutie vote tumtie mwingine. Ile ile jina ambayo walimuita yule jamaa ndio wanakuita na ile walikuita wewe leo ndio kesho wanamuita fulani. Usijisumbue sana na ile cheo, usijisumbue sana na ile cheo, sababu hii misikiti yote ya Goma hapa tu ndio huenda haijafika hapo. Sheikh Salim alikuwa imamu Birere, baada ya Sheikh Salim Sheikh Abbas alikuwa imamu, baada wako naende, na kesho utasikia Rajabu inna lillahi wa inna ilaihi, mwingine atakuja nyuma. Fonction yako isikusumbue, itachukuliwa na mwingine. Kama uko na fonction, tengeneza na watu, sababu wewe mwenyewe hutajikosha, wewe mwenyewe hutajiswalia, wewe mwenyewe hutajipeleka kaburini ukajizika. Ni hawa hawa ambaye unawadharau ndio wataenda kukuzika. Fakamin dhihabin bila iyabin, ni wangapi ambaye walikwenda lakini kurudi inakuwa shida. Ni wangapi ambaye walokwenda lakini kurudi inakuwa ni shida. Kwa wakati wako chini ya ardhi, wanqataa dhikru ani dunia, utajo wao umekwisha ukatika katika dunia, hawatajike tena, hawatajike tena. Zamani ilikuwa kama ni conseil de l'entité inaingia, kulikuwa sentiri ya wanaume, kulikuwa sentiri ya wanaume. Hapa kwenye tuko mwanaume alikuwa hapa Hamisi Kabembe. E bwana Beni asema Mikidadi Rubani atatoka kule. Walikale fulani atatoka. Leo inakuwa sasa na mtu mwenyewe hajulikani, asema na huyu anaingia. Ule wakati utaingia wapi? Vikao vya dini vilikuwa na wanaume, vilikuwa na wanaume. Alhaji Ayubu Suleimani, Mwenyezi Mungu awawe radhi wale wazee wetu, wanazunguka wanaongea mahaba baina yao. Lakini leo vikao vyetu tukaingia kutoka kutukanana, vikaingia kutoka kuachana. Na Mungu atujalie yule ambaye asiyopenda kuungana, Mungu amtupe mbali na umma wa Nabii Muhammad. Tutakufa na tutaacha sifa gani? Tutaacha sifa gani? Ndugu zangu Waislamu, Tujiandae, kila umoja aprepare provision yake. Provision hiyo ambayo tujiandae nayo ni matendo yaliyokuwa mazuri, ni matendo yaliyokuwa mazuri. Ni karibuni tutaachana na hii dunia na twende kwenye maisha mengine. Mtume Muhammad, kwa kumalizia, twambia yaqulu ibn Adam mali mali. Mwanadamu anasema bwana, mimi na mali, mimi na mali, lakini hajue kuwa mali yake yeye ya kujisifu ni aina tatu, isipokuwa ile ambaye aliyekula akamaliza. Wakati unakula chakula unaimaliza, ujue hiyo ndio ya kwangu. Na ya pili, ile ambayo ulovaa ikakupasukia kwenye mwili, ujue kuwa hiyo ndiyo nguo yako, ndio mali yako. Na ya tatu, ile ambayo ulitanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ukatoa sadaka, ndio hiyo. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kumaliza, nilimwonea Imamu huruma, wallahi mpaka machozi kamtoka. Ndugu yetu ambaye tulikuwa tunaswali naye, leo anakuwa anakaa kwenye kiti, kwa kutembea anabeba mkono wa kushoto na kuume, kwa kufanya paa moja inakuwa shida. Anaambia Sheikh Hashim, kweli shemeji yangu alitumia $100 na ninataka kwenu munisaidie na $200 ili nianze kufanya hata kinee, nione hata namna ya kuswali, nianze kuswali wa kusimama hata kidogo hivyo hivyo. Ndugu yangu Muislamu, alikuwa anapanda hapa, anaswali, anashuka kadiri vile tutavyoshuka mimi na wewe. Sababu ya dola 200 dolari iko hapa, hiyo 200 kwa kumupa Mungu au hiyo 200 kwa kuipeleka katika njia isiyofaa, unaonaje? Baada ya swala, tizama kwenye mfuko wako, $200 sio kitu. Huenda hiyo 500 francs ambayo utatoa kwa nia khalis ndio itakuwa sauvetage yako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallu ala man sallallahu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda anil ashabi rasul alladhina qadu bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu biwujudika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daa a'daa ad-din. Allahumma tahhir qulubana wastur uyubana waqdi duyunana washfi mardana wa bayd wujuhana warfa darajatina washattit shamla a'daina. Allahumma ansur man nasara ad-din واخذل من خذل المسلمين بمشارق الأرض ومغاربها. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف مما يخاف منك ونخاف مما لا يخاف منك، بحق من يخاف منك نجينا يا الله. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.